Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Pambano la Hassan Mwakinyo dhidi ya Anthony Mayala Mei tarehe 28 mwaka 2021 katika ukumbi wa Next Door Arena, lakini kuna Watanzania wengine wanaopanda ulingoni ni pamoja na Jongo Jongo ambaye atapambana na Dora Dola katika kuwania ubingwa wa ABU. Zikiwa zimesalia siku chache tu kuelekea pambano hilo, mkurugenzi wa Jackson Group Kelvin Twisa, ambao ndio andaaji, ameongea na waandishi.
Niona ni vema tufahamu safari ya Rumble in Dar imeanza wapi na imefika wapi. Kama mnakumbuka, Jackson Group tulianza na Fight Night November mwaka 2020, na baada ya hapo tukakutana na kampuni inaitwa Global Boxing Stars kutoka South Africa. Kulia kwangu ni Scott ambaye yeye ni CEO wa Global Sports. Kuna Jeremy ambaye amekaa pembeni, na tukaanza kuongea, je, safari ya mabondia wa Afrika tunaweza tukafanya vipi ili kujenga daraja wafike kule duniani na waweze wakaperform vizuri. Kutokana na maongezi hayo, vile vile kushoto kwangu kuna Ivalio ambaye yeye anaishi Las Vegas, sasa hivi amehamia Los Angeles, ni promoter mkubwa ambaye ndo anawasimamia Cooper Brothers. Kama mnafahamu, tuliweza kumleta Pulev kupigana January. Hii ilikuwa ni mwanzo wa safari yetu, na tukagundua kwamba katika mchakato wetu tunaweza tukafanya mengi zaidi tu ya ndondi, bali kupromote utalii wa Tanzania na kuweza kuleta tija kwa wafanyabiashara, kampuni kubwa za Tanzania kuweza kufahamika ndani na nje. Safari hiyo ikaendelea zaidi na sasa hivi Rumble in Dar imekuwa inafika Afrika na nchi nyingine nyingi zaidi duniani kutokana na kushirikiana na watu hawa wawili. Moja ni Epic Sports Entertainment, Global Boxing Stars na Jackson Group Sports. Tunaandika ukurasa mpya wa ndondi za Tanzania na tunawashukuru sana KCB, DSTV na wadhamini wenu wote kina Onomo na kadhalika ambao tutaongea nao baada ya hapa kwa kuweza kufanikisha Rumble in Dar ikaweza kuwa ni kitu endelevu na kinachoheshimika Afrika na dunia nzima. Nisingependa kuongea zaidi kwa sababu na hamu zaidi tuwajue mabondia walioko hapa. Scott ataongelea mabondia ambao wapo, lakini ningependa kaka, zile main card naomba uzichambue. Najua unamjua Doradola vizuri na unamjua opponent wa Ibrahim Class vizuri. Ningependa kwanza nimkaribishe Scott aweze akaongea machache kuhusu uhusiano wetu. A little bit about our partnership. So.
Okay, great, thanks. And this sport is a very tough sport, both inside and outside of the ring. And without all the people I've just mentioned now, all our partners, the fighters, the teams, the managers, you good people of the press, none of this will be possible. We wouldn't be sat here today and our partnership wouldn't exist. So I thank you so much from the bottom of my heart for helping us to make this happen. We've got a fantastic show ahead of us on Friday. Rumble in Dar second edition. The first one was incredible. Just to run through that, I thought Ibrahim Class was definitely world class. It's great to see him back on the show, coming at the top of the bill as a co-main event. I'm looking forward to see Mwakinyo and many, many other fighters. We're in for a fantastic, fantastic night. And yours truly will be the MC. So let's get ready to rumble! So that's going to